Makuani. Asubuhi ya tarehe 6 nimemta mgonjwa wangu hapa ni ambaye ni mke wangu. Asubuhi ya tarehe 6 mgonjwa wangu alifika hapa kituo cha afya hapa. Kituo cha afya cha hapa. Baada kidogo mida kama mida saa 3 nikaambiwa mgonjwa huyu hapa anatakiwa aende wapi? Mikumi. Mimi baada ya kuambiwa hivyo nikawa sasa nipo katika prosesi za usafiri. Katika prosesi za usafiri huku na huku nikatafuta bajaji. Tafuta bajaji ikaja mpaka hapa ndani, nikamwambia mwenye bajaji shilingi ngapi? Akaniambia 20,000, nikamwambia haina shida. Akaingia mpaka hapo nyuma hapo, nataka nimchukue mgonjwa wangu. Nikamwambia mgonjwa wangu hapana, usimchukue mgonjwa, natakiwa aende na ambulance. Nikaona shida, mnanisaidiaje? Ambulance 180,000. Nikamwambia 180,000 mimi sina hiyo. Akawa kama 180 basi mkakae na ndugu zako pembeni, ongea nao. Mimi nikatoka nikakaa pembeni na ndugu zangu nikaongea nao. Basi mara kidogo kabla ya kumaliza na ndugu zangu kuongea nao, wakaniita tena dokta mkuu hapa. Nilivitwa tena nikaongea nayo dokta. Dokta akaniambia basi kama vipi changia 100,000. Mimi 80 sio 80 tutawasaidia. Nikaona shida nikatoa 100,000 hiyo, ndo mgonjwa wangu mida saa 5 akaondoka, ndo tukaondoka naye Mikumi. Fika Mikumi, huduma zinginezo zikaendelea. Zikaendelea mpaka saa ngapi? Saa 3 ya usiku mimi nikapigiwa simu. Kupigiwa simu saa 3 ya usiku, mgonjwa wangu damu inatakiwa aongezewe. Mimi nikafaa huku na huku juu, nikachukua pikipiki na ndugu yangu tukaenda Mikumi. Kwenda Mikumi tukapima damu, tupima damu tukaambiwa tukale. Tulivyokula tuvirudi tukatoa damu, tukapeleka damu kwa mgonjwa. Mara kidogo tukakaa kama nusu saa tukarudi wapi nyumbani. Kurudi nyumbani tumerudi mida saa 6 na dakika 20 ya usiku. Mimi nikampigia simu bi mkubwa. Bi mkubwa, mimi nishafika nyumbani, akasema haina shida. Lolote ambalo litatokea tutawasiliana na wewe. Nikawa haina shida. Nimelala mida saa 8. Saa 8 nikapigwa simu kwamba mgonjwa ambao tuliomleta huku ametoka duniani. Ila cha kuzisha mtoto yupo. Natamani serikali iwe serious na hili jambo ambalo mimi lilimtokea. Cha kwanza nimelipa 100,000, ambayo 100,000 hiyo kumbe huduma ya hapa ni ya gari ni bure, kutoka hapa mpaka Mikumi ni bure, lakini mimi nimelipa 100,000 hiyo, wamenila hela yangu.
Kuna ambulance ambayo nasema imeletwa, ni kweli tumeiona, lakini sasa ukipatiwa mgonjwa ambao ukienda pale hospitali ya Kidodi unaambiwa utoe 180,000, wakati wewe kipato chako umejipiga piga imefikia pale kwenye hospitali. Hiyo 180,000 tutaipata wapi ili tumpeleke mgonjwa Mikumi? Lakini ukiangalia kutoka hapa ukikodi Noa mpaka pale hospitali ya Mikumi ni shilingi 30,000, kwenda na kurudi ni shilingi 60,000. Ombi letu mkuu wa wilaya, utupunguzie kidogo asilimia na sisi ili tupate unafuu wa kuwapeleka wagonjwa wetu tunapopewa transport ya kwenda huko. Ni hilo tu mkuu wa wilaya.
Kuambia utaratibu uko hivi. Kwa mtu ambaye ni nje ya mama na mtoto, mpaka sasa hivi ninavyoongea halmashauri, kwa mtu ambaye ni nje ya mama na mtoto na mtoto wa siku 28 kushuka chini, usafiri kwenda na ambulance ni bure. Huyu mgonjwa anayoshangaa hakufariki kwa sababu alichelewesha, alifanyiwa operation saa 8 za usiku. Mimi nimemtoa saa 2 asubuhi na nimemtoa hajaanza uchungu, kafika alikuwa anatembea mwenyewe, kaingia wodini mwenyewe kakaa. Na kama mnabisha, ndugu yangu naweza ukasema mpaka mimi anafariki napata taarifa usiku, naambiwa ilikuwa situation hii, na sababu ya kufariki ni pressure ilipanda, alipata kidegedege akafariki kwenye kiti.
Tumekubaliana tunaunda kamati maalum ya kuchunguza jambo hili ili kupata ukweli wa kadhia nzima namna gani ambavyo ilivyojitokeza, na yoyote aliyezembea ama kama kuna uzembe wa aina yoyote ama kuna jambo lolote ambalo linapaswa kuchukuliwa hatua kali za kisheria, nataka niwaambie hatua zitachukuliwa. Lakini ukimpindishia mwenzio haki leo, kuna siku naye Mungu atakupindishia kwa njia anazojua yeye mwenyewe. Sasa hatutaki kufikia huko ndugu zangu, tunataka kila mmoja uchunguzi huru ufanyike, haki itendeke, ili kila mmoja tuwe na amani kabisa. Tumeelewana jamani? Kwa naomba.
Wasafi Festival 2024.
Wewe
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision.